Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinakwenda kutengenezwa na kocha mkuu Robertinho Oliveira, ambapo ikumbukwe klabu hii kwa sasa kupitia mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kumwachia kocha Robertinho ya kufanya maamuzi ya kikosi chake ambacho anataka kwenda kukitumia msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kupanga kufanya mambo makubwa katika msimu huo, hususan katika zile ligi ambazo watakwenda kushiriki, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la hapa ndani, yani ligi kuu ya NBC na makombe mengine yale ambayo watakwenda kushiriki. Kwa hiyo kocha huyu anahitajika kuunda kikosi ambacho kitaweza kuwa bora na kuweza kuifanya Simba kuwa tishio zaidi ilivyokuwa msimu huu 2022 2023. Kwa hiyo 2023 2024 klabu ya soka ya Simba imedhamiria kufanya mambo makubwa, hususan kushusha vyuma vya wachezaji ambao wataweza kuwa bora na kuweza kuisaidia Simba kufanya vizuri michuano mikubwa kama tulivyokuambia hapo awali. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaifuatilia klabu ya soka ya Simba popote pale, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, alafu tuambie unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi. Siku ya leo tunaamini wana Simba kindaki ndaki watakwenda kukomenti na kusema mimi naipenda Simba asilimia kadhaa. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha wewe ni mnyama halisi. Wenzako wana comment, kwa nini usicomment? Ka comment hapo chini, utakuwa umetisha muda wetu wa nguvu. Sasa ngoja tukutajie orodha ya mastaa ambao Simba watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu huu katika kwenda kuunda kikosi kipya. Star wa kwanza ambaye Simba atakwenda kumwacha ni Mohamed Ouattara. Star wa pili ni Augustine Okrah. Star wa tatu ni Gadiel Michael Mbaga. Star wa nne ni Beno Kakolanya. Star wa tano ni Peter Banda. Star wa sita ni Ismail Sawadogo. Star wa saba ni Habibu Kyombo. Star wa nane ni mchezaji anaofahamika kwa jina Nasoro Kapama. Star wa tisa ni Nelson Okwa. Star wa 10 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpani. Sasa mara baada ya Simba kuacha wachezaji hao, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanahusishwa kukamilisha sajili zao na wengine wapo katika hatua za mwisho kuweza kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye taarifa zinadai tayari ameshasaini mkataba wa kuitumikia Simba ni Sospeter Bajana. Huyu akiwa ni mzawa akiwa anacheza eneo la kiungo mkabaji. Lakini star mwingine ambaye inasemekana kwamba amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba ni Edmund John. Huyu ni winga mshambuliaji kutokea klabu ya Geita Gold akiwa ni mzawa kutokea nchini Tanzania. Lakini star mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki wa katikati kutokea katika nchi ya Rwanda. Beki huyu za ndani kabisa ni pendekezo la kocha Robertinho, kwa hiyo atakwenda kumweka katika eneo la ulinzi wa katikati ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Thierry Manzi za ndani kabisa ni kwamba amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Simba. Bila kusahau Eric Kabwe, kiungo wa kukata na shoka kutokea Kongo akiwa ameitumikia AS Vita. Mchezaji za ndani kabisa ni kwamba amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Simba wapo katika mazungumzo na Bruno Gomes Barroso, iwapo mambo yatakwenda sawa sawia atatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine Simba imeweza kukamilisha usajili wa winga machachari kutokea katika nchi ya Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wana kipaji cha hali ya juu. Alikuwa katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, lakini mchezaji huyu tunaona ameweza kuondoka katika klabu hiyo kwa sababu ya klabu hiyo kuwa katika migogoro, yani nchi yao ina migogoro. Kwa hiyo tunaona ligi zimesimama. Kwa hiyo huyu ni mchezaji na anahitaji kucheza ili soka lake liweze kufika mbali. Kwa hiyo ndio hivyo ameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba na kuweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu hii. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ni mchezaji Leandri Willy Essomba Onana. Mchezaji huyu Onana Ni mchezaji kutokea nchi ya Rwanda akiwa anaitumikia klabu ya Rayon Sport. Ni winga machachari, winga mwenye kasi, winga mwenye nguvu, ana skills ya hali ya juu. Mchezaji huyu Essomba Onana tunaona msimu huu kunako ligi kuu ya nchini Rwanda ameweza kufunga goli 15 akitoa assist 10. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ana skills. Kwa hiyo kutokana na kocha kumpendekeza, basi Simba imeweza kuinasa saini ya mchezaji huyu. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wanahusishwa kukamilisha sajili zao, ikiwa tunaona kwa upande mwingine Simba inakwenda kukiboresha kikosi chake. Sasa ngoja turudi katika eneo la kikosi kipya cha Simba ambacho kocha Robertinho anakwenda kukitengeneza, kikosi ambacho anaamini kitakuwa bora na kuwa tishio. E bwana, hii ni Wekundu wa Msimbazi. Kama bado hujalike, hebu like video hii bwana, kwa sababu ni unapata story kali na story exclusive. Kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba kindaki ndaki. Sasa kikosi kipya cha Simba, mfumo utakuwa ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu Robertinho Oliveira anapenda kuutumia. Kwa upande wa golikipa namba 1 atakwenda kusimama Aishi Manula. Aishi Salum Manula ataendelea kuaminiwa katika milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi. Eneo la fullback ya namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Bado Simba wanahitaji huduma ya mchezaji huyu, na Kapombe atasaidiana na Israel Patrick Mwenda katika eneo la ubavuo wa kulia. Lakini eneo la namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Simba vile vile wapo katika mchakato wa kumtafuta beki mzawa mwingine wa Kitanzania ambaye atakwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Simba walihusishwa na Yahya Mbegu, lakini ndio hivyo mchezaji huyo Yahya Mbegu amesajiliwa na klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mohamed Hussein Tshabalala atakwenda kusimama nambari 3. Lakini kwa upande wa namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la beki wakati bado ataendelea kusalia katika kikosi kipya. Lakini eneo la namba 5 atakwenda kusimama beki kutokea nchini Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea beki anaofahamika kwa jina la Thierry Manzi. Thierry Manzi atakwenda kusimama na Henock Inonga Baka Varane katika eneo la beki wa katikati. Au ndio walinzi ambao watakuwa na kazi ya kumlinda golie Aishi Manula. Twende katika eneo la viungo. Nambari 6 atakwenda kusimama Eric Kabwe. Eric Kabwe ni kiungo kutokea katika nchi ya DR Congo. Ni ingizo jipya katika kikosi kipya cha Simba kama mambo yatakwenda sawa, na atakuwa akisaidiana na Sospeter Bajana ama sometimes Jonas Mkude bado ataendelea kusalia ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ila kwenye kikosi cha kwanza ataanza Eric Kabwe. Lakini katika eneo la namba 8 atakwenda kusimama Sadio Kanouté Putini. Kiungo huyu hakika amedhihirisha ubora wake na uwezo wake. Kwa hiyo bado Simba wataendelea kumwamini katika kikosi cha kwanza, na Sadio Kanouté atakuwa akicheza kama box to box akisaidiana na Mzamiru pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bruno Gomes Barroso kama mambo yatakwenda sawa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hilo ndio eneo la kiungo la Simba litakavyokuwa katika msimu mpya, Simba wakicheza na Sadio Kanouté na Eric Kabwe. Lakini tukienda katika viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni miongoni mwa wachezaji kama tulivyokuambia hapo awali, Simba wanahusishwa kumsajili mchezaji huyu. Kwa hiyo Makabi Lilepo atakwenda kusimama namba 7, na Makabi Lilepo atasaidiana na Kibu Dennis ambaye ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Essomba Onana. Kama tulivyokuambia awali, winga huyu ana kasi, ni mfundi kweli kweli. Kwa hiyo Essomba Onana atakwenda kusimama nambari 11 na atakuwa akisaidiana na Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Lakini katika eneo la namba 10 kama kawaida ni Clatous Chota Chama Triple C, mwamba Lusaka atakwenda kusimama namba 10, na mwamba huyu wa Lusaka Chama atakwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazo Nkiza. Hilo ndilo eneo la upikaji wa magoli la Simba msimu mpya 2023 2024. Lakini katika eneo la mbele pale mshambuliaji kama kawaida ni Jean Baleke Oth ambaye Simba imeweza kumpa mkataba wa kuendelea kusalia wekundu wa Msimbazi, na Baleke atakuwa akisaidiana na Moses Phiri. Baleke atasaidiana na Boko, bila kumsahau mchezaji mwingine Ni Jimson Mwanuke katika eneo la mbele hapo. Kwa hiyo tunaona Simba, hiki ndicho kikosi kipya cha Simba msimu mpya 2023 2024. Maingizo mapya akiwa ni beki wa kati Thierry Manzi, kiungo nambari 6 hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Kabwe, winga nambari 11 hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Isomba Onana, winga namba 7 Makabi Lilepo, pamoja ndiko wanaenda kuunda kikosi kipya cha Simba, kikosi ambacho Simba wanaamini kitakuwa tishio barani Afrika. E bwana, hiko ndicho kikosi kipya cha Simba. Kama ni mdau wa Simba, unao nafasi ya kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Simba itaweza kufanya vizuri kimataifa ama eneo gani waliboreshe? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.